Sisi ndio tunafaa kufanya namna hii, sisi ndio wenyewe. Sasa hata kama wewe ni mwenyewe na wewe ni empty, sasa utasaidia namna gani? Eh? Sometimes tuangalie ujuzi kidogo. Mahubiri ya huyu, kwa sababu leo watu wengi sana, wacha tumsukume huyu, lazima tukubali. Lakini ukikwama tena kusema sisi ndio wenyewe, wewe ni wenyewe wa kufanya nini? Eh? Ndio unasikia na zingine nasemanga, unapata mtu anasema tuchague huyu jamaa ni mtu muungwana sana na ni mpole. Mpole hana maneno. Huyo mpole hana maneno. Tukifika kujenga kanisa ama kujenga shule, utakata masikio yake tujenge naye kanisa? Si lazima uangalie useme huyu ako na network. Hii network ya huyu inafika wapi? Inapita pale, inapita pale. Inapita Nakuru. So hiyo ndio unaangalia kwa uongozi. Usiwahi chagua hata mtu kwa sababu rafiki yako ama kwa sababu ni mtu wa karibu kwako. Hapana. Chagua mtu unaona anaweza mambo yakitendeka ama mambo yakitakikana. Na ndio mimi nataka nikuombe Wanjohi. Wakati Lucy alinipigia kuhusu haya mambo ya shamba, nilikuwa nje, sikuwa Kenya, lakini niliongea naye kwa muda sana na nikatafuta gavana na nikakuja kujua mambo mengine hapa. Kusema ukweli, Joba alinunua shamba, hiyo ni 100%. Lakini unajua mambo ya mashamba iko na mambo mingi hapa ndani, na ndio nikawaambia sasa, wewe na Muya na timu tusiende barabara ya kotini. Nataka turudi nyuma vile nilikuwa nimeongea na Chelele, mtengeneze report hapo kwa county ili county walipe hiyo pesa na watalipa na current price. Halafu hiyo pesa ichukuliwe na Chelele wanunue shamba ingine kwingine pale ijengwe sokoni. Tutembee tuanze mambo mengine na mambo ya mashamba iko na mambo mingi sana, na grabbers ndio grabbers. Unaona wale wanaenda wanataka kwenda kugrab shamba, wanafika pale wanaambiwa, unajua kama nilikuwa nasikia wengine wameenda kwa Moi University, ati oh, wanaambiwa sijui suti sijui nini, mwingine anaambiwa sijui nini. I can tell you for free, mambo ya mashamba inataka edo. Ukipata mtu anaiba shamba ya mtu, hata usiulize, so long as umeconfirm hiyo shamba ni ya fulani, rudisha hiyo shamba kwa mwenyewe. Na ndio unaona kuna familia nyingine hapa Chepyego walikuwa wamenyang'anywa shamba. Wakati nilipata kuuliza tu maswali mbili tatu kwa tani original wenye walikuwa wanauza shamba, nikarudisha hiyo familia, nikaenda nikawajengea nyumba na nikafukuza wale wakora. So mimi nataka niwaombe, mambo ya mashamba ni hatari. Na pia kama ni hatari, lazima tuwe na viongozi very strong in mind ndio watatue mambo zingine. Mimi nataka niseme kwa wakaaji wetu wa Uasin Gishu, kwa wakaaji wa Kenya wote, kwa kanisa zetu, leo ni siku ngumu sana. Huyu Lucy ni mdogo sana, 35 years, 37, hata kama ni 40, ni mdogo sana. Tumempoteza na ni mtu alikuwa na future, alikuwa mpole, alikuwa mtu muungwana, alikuwa mtu akujua kupanga mkakati. Mimi nataka nisikwambie mama, kwa sababu nimesikia vile umeongea hapa. Unajua, niliona mama mwingine siku nyingine alipoteza mtoto wake, na huyo mama alikuwa tukifika kwake, kitu ya kwanza anasema tuombe. Lakini wakati alipoteza mtoto yake, hapo ndio nilijua mambo ni ngumu. Nilikuwa na yeye nikimwambia mama, so wewe unatuombea? Hakuwa anasikia. Mimi nataka nikuombe mama wetu, wewe ni mhubiri, umekuwa ukihubiria watu, umekuwa ukienda mazishi kwa manyumba ya watu, hauko unajua siku moja itakufikia kama leo. Nataka nikuombe na nikuombee, kubali huyu mtoto wetu ameenda kwa strong, ndio uweze kushikilia hao vijana kwa njia ya Kristo. Sisi tukifanya mambo mengine, wewe utafanya hiyo ingine. I know what I'm saying. Wewe ndio utaweka watoto kwa laini mpaka watamaliza university, mpaka watakuwa watu wazima, mpaka wataoa na wamsahau mambo mengi, kwa sababu najua nataka niseme sisi wote tujue hakuna mtu mzuri hii dunia. Sisi wote tuko na kasoro.
Hata nyinyi mmekaa hapo, mko na makasoro mingi hata kushinda yeye. Yaani kazi yenu ni kutoesha tu vidole, hawa wanaongeza ushuru, hawa wanafanya. Janet amewaambia, mimi nataka niwaombe. Kwa hii serikali wakati tulifika tulipata ikiwa empty. Saa hii msikie kutoka kwangu, tuko 75%. By the end of this year mambo itakuwa mambo tofauti sana. Unajua Muya na rafiki yangu Wanjohi walikuwa Azimio. Na walikuwa wanatulima sana. Nyinyi, sasa wewe Wanjohi na Muya, kwa sababu tumerudi kwa marafiki na tumerudi mimi. Ile korokoro tulipata 250. Sasa hii ni 100. Sasa nyinyi na nyinyi, nyinyi na sisi nani yako mbele kidogo? Huyu Wanjohi nilisukuma pesa mingi sana kwa Lucy nifukuze huyu Wanjohi. Lakini simulitushinda na mimi nikainua mkono. Asiyekubali kushinda. Tumeongea na Wanjohi, tumeongea na Muya. Nikasema Muya hata kama nilijaribu kumfukuza na yeye alijaribu sana kunitoa Langas pia, lakini akakwama. Unajua kuna viongozi wengi kuanzia asubuhi mpaka jioni wanaongea uongo. Na mimi naomba Mungu ninajua aje. Sijui ifanyika siku. Sasa naona wengine huko wamekula pesa wenyewe ya Finland, wanazidi tu kuharibu. Alafu bado unazidi kununua matatu, kukomboa matatu sijui 40 ikupeleke Nakuru. Ili wewe utusi Sudi. Badala ya kuchukua hiyo milioni 2 ulikuwa unataka kupatia brokers, ungekuwa umepeleka mtoto mmoja shule upunguze. Na Finland, mimi nilichangia watoto wengi sana fedha, hata pesa yangu. Tuambiane ukweli kama viongozi. Mimi nimewaita nikawaambia tufanye harambee, mmekataa. Ya Finland nitawasaidia. Sudi. Kila kitu hata mtoto aikoa Sudi. Tafadhali beba mzigo yako. My name everywhere in town. Mnanunua watu 5,000. Mimi siwezi nunua mtu. Lakini hiyo ujinga ya kununua watoto ya watu na brokers. Kwanza kuna mzee mwingine kwa pale Ziwa. Nilimpigia simu nikamuuliza Charles, wewe sasa na mwaka wako umefika 70 years. Bado unakombolewa na shilingi 5,000 ukuje kuongea hapo. Si uheshimu hata watoto umezaa na wajukuu jamani. Na ndio mimi nataka niwaombe. Kama nyamujui barabara, barabara ndio hii. Unaona hawa mapasta hawa na bishops wasaidie na waombe. Na wacha niwaambie hawa jamaa, mimi niko siende mahali, nitakuwa nimekuweko na nitaendelea. Na ile ya kanisa nitajenga na hiyo kazi yote nitafanya. Unajua viongozi wengi wanasanyana huko ati oh, huyu mtu sijui anatoa wapi pesa, sijui anafanya nini. Wewe kama hujui kitu, kuja uliza barabara hii kitu inatengenezwa na nani? Wacha kuwa mrogi, unaenda unarogana tu pale kila siku, huyu mtu ameanguka, hii mtu amefanya nini? Mimi nataka niwaambie barabara mzuri ni ya kanisa. That's why unaona mimi naambia huyu mama, yeye ndiye atalea watoto. Kando na kina na kazi mingi. Mtu atadirect watoto vizuri ni kanisani. Na mimi mjuangi, nyinyi mnajua wazazi wangu wanakuwa bishop. Hata nikakanga hivi kuna watu wananiombeaga huko. So hata mkiniombea nini mtashindwa. Mtashindwa. Na mimi nitasimama imara na hii kaunti ya Uasin Gishu ukabila haitawahi rudi. Na hakuna siku tutawahi pigana tena kwa sababu ya ujinga wa ukabila. Mtu unafika mahali unasema ati oh, huyu sio nani, ni Mkeiyo. Unafika hapo sio Mkeiyo, sijui ni Marakwet, sio Marakwet. Sasa wewe ni mjinga sana, umeshuka kuanzia ukabila ya Mkikuyu sijui nani, sasa umefika ya jamii. Sio wewe ni mtu mpumbavu. Ama namna gani jamani? Na ndio mimi nataka nirudie hapa.
Nilikuwa Inooro juzi na nikasema hivi, hata nyinyi jamii ya mlima ya Wakikuyu, mwache kusema ati sisi watu wa mlima. Unajua naona viongozi wengine, sisi Wakikuyu, wacha kuharibia jina Wakikuyu. Wakikuyu ni mfano mzuri sana ya Kenya. Ukienda Lodwar utapata Mkikuyu. Ukikuja hapa Eldoret, dunia yote mpaka Amerikani mpaka wapi utapata Wakikuyu. Wakikuyu the international. Para sukuma hao ambao wako na fulani ati sisi ni watu ya mlima. Mlima ni production. Wana product alafu sasa wanasambazwa. So wacha na unajua tuambiane ukweli. Na ukiona senta yako haina Mkikuyu, ujue hiyo senta imekufa. Si mnataka ukweli? Senta yako kama hakuna Mkikuyu umezama. Kwa sababu unataka ukue kwa kila senta wa Kikuyu 20, 20 peke yake. Mwingine atakuwa anachoma mtura, mwingine sambusa hapa, mwingine Somalia hapo, na atafunza nyinyi maneno. Sio mmoja kusema ati sisi watu wa Central, sisi Wakikuyu. Wakikuyu constituency yao inaitwa Kenya. Wako all over. So jua kama senta yako haina Mkikuyu, utafuta Wakikuyu tano, komboa hao hata ununue kuja wakae hapo, watafunza nyinyi maneno, waende zao. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wacha nichukue fursa hii nimuitishe ndugu yangu Bitok. Alikuwa anaomba gavana akazama, lakini sasa hii ni mtu mkubwa wa Kenya mzima, sio bwana mmoja, wa Kenya mzima. Pia tumetuma na rambirambi ya Senator Mandago, rambirambi ya gavana ilikuwa imeletwa na wale wengine wote wenye waje kuja, najua tungekuwa pamoja.